Tunaenda kuongelea mambo na nadhiri. Nadhiri ni nini? Nadhiri. Ahadi. Ahadi. Unapo ama ninaongea kinyume. Ahadi, kuna kuahidi na kuna nadhiri. Hiyo ni kitu moja. Kwani Pauline unanyamaza?
Ni kitu moja.
Eh?
Ahadi.
Kiapo. Nadhiri ni kuapa na kitu. Imehitwa.
Na hapa hii ndio nitakuwa natoa. Unaiweka muhuri, ni muhuri ama nitakuwa natoa hii, yani kama
Nifafanulieni Faith. Nadhiri ni nini? Maagano. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Maagano. Eh? Si ni maagano? Maagano.
nitasema tu na kuahidi. Tuseme nimeahidi Mungu nitafanya hii. Nimeagana na Mungu nitafanya hii. Nimeweka nadhiri.
Kama vile tuliahidiana na Bena hapa. Na tukaandikiana. Kwa hivyo hakuna vile naweza muinukia ama niinukie juu kuna karatasi kanaongea. Nadhiri iko mahali, by the way, maagano. Na ndio hiyo pia mwihito wa hiyo kana Kikuyu. Ndehito o. Ikigakinyia miaka 50. Ngai kana hiki. Kuongea tu unaongea. Yaani nataka kuilete. Sasa hapa kuna nadhiri. Nadhiri ya mtu na Mungu. Na ndio inakuwa nini? Hatari sana. Na kabla sijaingia katika maandiko, unapoweka nadhiri na Mungu. Okay, kuna hii bahasha. Asitaamuka mko hapa. Kuja Joshua karibu kujia hii bahasha. Leta hiyo bahasha. Unajua watu wanafikiria tu ni bahasha. Ninataka kuweka na sasa unajua waambie wasitetemeke, simama hapo. Simama hapo. Waambie wasiofi. Sasa unajua wameanza kuona kama utawapea. Mwambie utairudisha tu pale tunahubiri. Anyway tunaongea. Praise God. Kuna ile nadhiri, na tunapoongea nadhiri unaweza kuwa unasema nadhiri ni kuweka kitu kwa bahasha. Bwana asifiwe. Sio hivyo. Unisikilize vizuri. Wakati unaona hii inaletwa from pale beginning, uliahidiana na Mungu aje ndio ukuje kuchukua hii. Sijui kama mnaelewana. For example, kama ni tithe unataka kutoa, na si ati unataka, uliahidi Mungu nitakuwa nikikutolea. So hata hakuna wakati wa kushinda ukiamua nani atakujia bahasha. Ni example. Maana wewe si pastor, pastor hata hayuko hapo. Wewe na Mungu wako kuna kile mliagree na yeye. Kwa hivyo wewe ukifika unakujia mara moja Kenya una hata ukifika unafika kama umeendea bahasha yako, enda ushughulikiange kabla ya matoleo. Bwana asifiwe. Na kuna kitu kingine pia, ahadi hiyo nadhiri ya Mungu na mtu, na umesimama mbele ya watu wa Mungu umesema hivi, Bwana asifiwe. Naitwa Anthony Mutua na nimeokoka. Na Mungu akinibariki, hebu sikia sasa hapo. Na Mungu akinibariki, maana ninamuomba anipatie mbuzi. Atakaponipatia mbuzi zizaane, Disemba tarehe 25, Mungu akinijalia, unasikia mahali Mungu anatajwa, nitatoa mbuzi moja kwa sababu ya kanisa. Ameomba maombi aje? Anasema aje? Siku moja, Bwana asifiwe, naomba Mungu anibariki na mbuzi. Unasikia nadhiri? Naomba Mungu anibariki na mbuzi, na nitakapozilea zikizaana zikiwa mingi, kabla mwaka ishe ziwe kubwa. Ni sisi anaambia, lakini ako mbele za Mungu. Nitatoa moja kwa nitawapatia ili mkunywe supu. Nyinyi msione Mutua anatoa tu kumkunywe supu. Ni nadhiri ameweka mbele za Mungu, maana hana mbuzi. Na sasa Mungu atasababisha awe na mbuzi. Maana Mungu ukimwahidi kitu, ye ako haraka sana kukupatia.
Si umeomba kwa imani na kwa kweli 100% unataka mbuzi. Unisikize vizuri. Simama tu hapo karibu. Wakati mtu ameenda amekuta mtu hapa, kuna kabuzi nauza juu kuna kadeni nakimbizwa hapa, niko na 10,000. Ananunua. Kumbe ni maagano ile inafanya kazi. Anunue ile mbuzi. Akishanunua ile mbuzi alete kwa nyumba. Alafu then katika ile kuenda kulisha na wengine ipate mimba zianze kuzaana. Tukitamba tufike Disemba mtu ako na kama mbuzi 10 ish example. Juu katikati maybe amenunua zingine zingine. Alafu mtu hawezi danganya shetani na hawezi danganya Mungu na yeye mwenyewe. Kuwa aliweka nadhiri na Mungu. Sasa ndio huyo mtu anaangalia zile mbuzi zimekula nyasi, zimenona, zimenona. Mtu akuje aangalie Esther, ati bado Esther anangoja ile mbuzi yangu na ni mimi nimegharamika. Sasa amesahau Mungu. Mimi nipe hao watu. Hai, hai, hai. Anaanza kufanya hesabu. Hii mbuzi saizi nikiuza naweza pata 15,000. Sasa nitapeana aje ichinjwe? Ile nadhiri ya Mungu ndiye anaenda kinyume naye. Bwana asifiwe. Aanze kuona nyinyi ni nyinyi mtafaidika, akose kutoa ile mbuzi. Kuna maroho kama vile nasikia nguruwe zinakufa tu na punda. Roho fulani iachiliwe ikuje ianzie kwa mtoa, imeze zile mbuzi zote. Sijui ni mafuriko imekuja ikabeba, sijui ni magonjwa, sijui hata amekuwa na deni, mbuzi zimechotwa. Ni kwa sababu uliweka nadhiri na ile tarehe imepita, ama ukabadilisha ukakuja hapa ukatoa pesa kinyume na kenye uliongea, ukatoa kuku na mayai yake, na uliahidi Mungu mbuzi. Bwana asifiwe. Muangalie hizi vitu mbili, nadhiri na kutoa sadaka na kutoa fungu la kumi. Kuna nadhiri na iko very very dangerous sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninagusa hivyo kwa sababu nyinyi mko hapa, ni karibu everybody ameweka nadhiri na Mungu, na ndio maybe huenda inakula maisha yako. Ni nini hiyo? Ninapoenda kuingia katika mahubiri kenye wewe mwenyewe sasa, si ati wewe na mume wako, hata kama maybe mlikuwa na mume wako ni sawa, but wewe mwenyewe ni nini uliahidi Mungu kwa madhabahu yake? Na wakati ulienda hivi hivi, ndile ndio hiyo ikakuja. Leo niko na ujumbe wako, uharakishe kutoa ile nadhiri uliweka mbele za Bwana. For example, hiki kitabu cha Pauline, tusione tu ni Pauline anaandika. Kuna nadhiri kubwa tunajifunga nayo, na mkasimama mbele ya madhabahu na mkaagree ni nini tutakuwa tunatoa. Hiyo 20 inaweza ikafunga mtu ambaye alikuwa akuletee 10,000 cash money. Bwana asifiwe. Nataka kuwasaidia hivi. Jifundisheni kuondoa nadhiri ile mumeweka mbele za Bwana. Usikaangaliange hii karibu akitembeza unaanza kutetemeka. Kama ni matoleo ya 10%, wewe mwenyewe ndio uliagree na Mungu, sisi hatukuwa hapo. Na ndio unaona sisi hatuwezi force mtu hujatoa fungu la 10. Hapana, hiyo sio kazi ya mchungaji. Ni wewe na Mungu wako. Na kile kinakula watu ni kiapo. Viapo zinakula watu sana. Kuna mtu ambaye tulikuwa naongea naye hapa jana na sitasema, alikuwa kwa hii church na ninampenda sana na ananiheshimu sana. Alikuwa ananiambia kiapo kile watu wamekula katika hiyo madhabahu yako pastor, ndicho kinawakula. Ni mshirika tu mwenzenu, but yako na hekima ya juu sana. Kwa hivyo kama umeambia Mungu nitakuwa na kutorea, Kenya umemwambia utakuwa na mtorea, mwambie. Ukiahidi Mungu viti 5, wacha kulete sturu. Hata ulete sturu 1,000,000, yeye bado mko na maagano na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ninapotaka kuambia kijana wangu akae chini, uwe makini sana wakati umesimama mbele ya madhabahu ya Bwana na unasema nataka kuweka nadhiri na Mungu. Usichukulie kuwa ni mzaha.
Wakati mchungaji anakuwekelea mkono, anakuconnect na Mungu, kila umesema inaweza kuwa sasa hata ni kasi ndio imeingia. Hata heri unyamaze. Bwana asifiwe. Na pia kunyamaza kwako, usiwe umenyamaza kama kichwa ngumu, usiwe mang'aa wa Mungu. Bwana asifiwe. Eli unyamaze, Mungu naelewe kunyamaza kwako ni kweli hauna, ndio mtua. Usinyamaze na ili hali unajua tuko na shida ya microphone na uko na uwezo. Ambia Mungu ukinibariki nitakununulia microphone. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Caleb, enda ukae chini. Mungu akubariki sana. Kwa hivyo nadhiri sio lazima ati ni juu ni bahasha zinapita, ati sasa wacha uweke saa hiyo. Nadhiri unaanzianga pale. Tusikizane vizuri na tutulize watoto tafadhali, ndio tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Juu spirit of confusion inakujanga tu hivyo, lakini kwa yote Mungu atatutia nguvu, na najua Mungu ataweza kutubariki, ataweza kutuonekania. Kwa hivyo kila mmoja guza mtu umwambie leo tunafunzwa kuhusu kutoa nadhiri ama kuweka nadhiri na Mungu. Na hii habari nzuri inatoka katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 11. Waamuzi 11, na tutaenda kuangalia katika mstari iko pale chini. Nataka tuanze Nataka tuanzie pale mstari wa 29. Hii ni habari ya mtu ambaye alikuwa askari mkubwa ama jamba nene, mtu mwenye nguvu, mtu hodari, alikuwa anaitwa Jeftha. Jeftha, na Jeftha sio yeye tu ameweka nadhiri na Mungu. Nadhiri watu wengi waliweka, hata Hana aliweka. Nani mwingine aliweka? Wengi wameweka. Bwana Yesu asifiwe. Jeftha ni mtu ambaye alikuwa hodari na alikuwa wa mwanamke ambaye alikuwa kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Ama niseme baba yake alikuwa anaitwa nani? Mgileadi, eh? Bwana asifiwe. Na huyu babake alizaa na mama alikuwa kahaba. Kwa hivyo alizaa mtoto, na tuseme ule mama akaondoka akaenda kazi ya kikahaba. So kukaolewa mwanamke mwingine pale na akazaa watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watoto walipokuwa walianza kuinukia Yeftha, kwa sababu wao wako na mama yao, lakini huyu baba wanamwambia aondoke huko maana ni wa mama mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Baba ni moja lakini mama ni tofauti. Bwana asifiwe. Huyu ambaye mama ya Yeftha, tuseme ni ile hali tu ya kuzaa mtoto alafu na yeye kikahaba ndio iko kiko ndani yake. So nataka kusema watoto wenye sasa walikuwa walizaliwa pale na mama na wanaona baba yao wako hapo. Sasa wanadharau huyu kijana maana mama yake hayuko. Praise God. Mpaka wakamuinukia, wakamwambia wewe unafikiria unaweza rithi kitu ya baba yetu na ili hali wewe ni wa mwanamke mwingine. Yeftha hakubishana na wao, wakamfukuza akaondoka. Story ya Yeftha iko huzuni sana. Na alipotoka alienda akapatana na vikundi. For example, mtu aende akute vikundi ya jielemewi, ni vijana wavuta bangi, ni watu ambao ni wambaya. Akaenda akawakusanya. Akawa sasa na uhusiano na wao na kazi nzuri. Bwana asifiwe. Wakawa kitu moja, akawa mkubwa wao. Na siku moja wakati Mungu alikuwa anataka kupigania watu wale wako pale, wale walikuwa wamefukuza hawa huyu jamaa, walikumbuka kuna kijana walifukuza ama kuna mtu hodari tulifukuza. Maandiko inasema ya kwamba walirudi wakamuendea. Hiyo story ninajaribu kuguzia ndio tufike hapo kwa Yeftha. Na Yeftha Alipokuwa ameendewa, aliuliza swali, mnanirudisha pale na ili hali mlinikumbuka. Bwana asifiwe. Unajua watu wanaweza wakakudharau kwa sababu ya mahali umezaliwa. Mtu anaweza akakudharau kwa sababu maybe mama yako ni kiwete, lakini amesahau kuna nguvu fulani Mungu ameweka ndani yako. Usidharau mtu kwa sababu kwao kunakaa hivi. Walidharau Yeftha kwa sababu mama yao alikuwa kahaba. Maybe anaonekana na huko kwa klabu tu. Bwana asifiwe. Lakini Yeftha ndani yake alikuwa naamini Mungu. Na ndiposa hata kama alienda ili apigane nao wanyakue zile mashamba ama zile nchi wale watu walichukua wamejishikia, ama wale watu ambao walikuwa wanajiona kuwa wanaweza ama wako nitaitumia aje. Anaenda kupigana na watu mahali wamechukua mahali pa Mungu. Lazima sasa Yeftha angeenda tu mbele za Bwana, maana hakuna kitu alikuwa anapitisha Yeftha bila kuweka Mungu mbele. Na ni vizuri kuweka Mungu mbele katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe ukienda safari unaambianga Mungu aje nitangulie, ama unaomba tu wakati unasikia breki ya gari imekatika? Unaomba tu wakati unaona moto ndio hii. Tunaambiwa na Mungu tuombe kila wakati tusije tukaingia katika majaribu. Na ndiposa sasa hapa chini kuna kitu Mungu waliongeleshana na Yeftha. Na ninataka sasa tuende mahali pale, maana Yeftha alikuwa aende apigane ile vita, lakini si kwa nguvu zake. Aliwauliza, na nikipigana vita nitakuwa mkubwa wenu? Nao wakasema utakuwa mkubwa wetu. Na shahidi ni nani? Hebu angalia hapo. Na shahidi ni nani? Ni Mungu. Hata Jonathan aliambia hata Daudi, yale mambo nimekuambia, shahidi ni Mungu. Sasa hao waliambia Yeftha, shahidi ni Mungu, ya kwamba ni kweli hata tukishinda wewe ndio utakuwa mkubwa wetu. Naye Yeftha akaenda akaambia Mungu, nisaidie katika hii vita naenda kupigana. Bwana asifiwe. Nitakapomaliza. Sasa angalia kile kiapo nilikuambia, ama ile maagano ameweka na Mungu. Ameambia Mungu juu wale watu anaenda nao, kwanza aliomba, na juu Yeftha alikuwa anatuma kundi fulani liende liongee na mfalme, linarudisha majibu. Akaona haifai, ikabidi yeye mwenyewe sasa avuke mto fulani aende yule mfalme amface, maana nguvu za Mungu zilimkujia. Na ukiwa na nguvu za Mungu, kama vile pastor alituambia hapa, alisikia nguvu za Mungu ndani. Na hizo nguvu pastor, vile ulisikia hazikukuja bure, zilipataka hivyo. Unaona vile unamwaganga mafuta ya taa inaenda, zilienda hivyo, wala watu wakaingiza jebe, hata kama wako na silaha ni ya gani. Maybe wewe ndio ulisababisha wasifanye kile walikuwa nataka. Juu maybe kulikuwa na jambo walikuwa wametaka, lakini kwa sababu ya huyu mtumishi wa Mungu, maybe aliomba kimoyomoyo, akafunika ile gari kwa damu ya Yesu, Mungu akashuka kwa sababu yake. So Yeftha akaambia Mungu, nataka kuweka maagano na wewe, nitakapoenda nipigane na hawa watu na nishinde, nitakaporudi kwangu kila kitanitangulia nitakitoa kiwe sacrifice ya kuteketeza, sio ya kuchinja, kinachomwa life. Kwa hivyo hakuna mahali ati itauawa ndio ichomwe, inachomwa ikiwa life. Either ni ndogi, hata kama ni pusi itatangulia, kama ni punda. Lakini hakujua Mungu anaona kesho yetu. Bwana asifiwe. Akamwambia kile, akaambia Mungu kile kitanitangulia mimi nitakutolea kiwe sadaka ya kuteketeza. Bwana asifiwe. Sasa kiapo ni kibaya. Angalia yule unawekea kiapo na yeye. Maana hata watu wenye ndoa, ukiweka maagano na yule mume wako wa kwanza, mtastukia mnarudiana. Ama Ile ndoa ingine utaenda kujiwekelea itakuwa na misukasuko kwa sababu kuna maagano mahali. Praise God. Yale maneno mnaongeanga ama yale maneno huenda mliongea, maybe ndio inakulanga familia yako. Maagano. Maana mahali watu wanaagana wawili, hata Mungu ako pale. Twende kwa haraka katika mstari wa 29. Nimewaguzia hapo mbele vile panasema. Hapa ni kiapo cha Yeftha mbele za Bwana. Maandiko inasema ya kwamba ndipo roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yeftha. Mstari wa hiyo tunasoma Waamuzi 11:29. Ndipo roho ya Bwana ikamjia juu yake Yeftha, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi ikapita kuwaendea wana wa Amoni. Naye Yeftha akamwekea Bwana nadhiri. Sasa nadhiri iko hapo katika mstari wa 30. Akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli. Ndipo niinulie hiyo maiki pastor, nasikia ikiwa chini. Na struggle sana kutoa sauti. Ehe. Hapa ni kiapo Yeftha sasa anapatia Mungu. Maandiko inasema ya kwamba ehe. Ndipo roho ya Bwana hapo 29, ndipo roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yeftha, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa ya Gileadi. Kwa hivyo hapa nguvu za Mungu zilipokujia Yeftha, aliweza sasa kuchukua mamlaka yake yeye mwenyewe, apite aende kule Gileadi na Manase. Akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Yaani kuna mahali alipitia, mahali hangefaa kupita, alikuwa anatumana. So naye Yeftha akamwekea Bwana nadhiri, akasema mstari wa 30 kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli. Ndipo itakuwa ya kwamba kila kitakachotoka katika mlango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yeftha akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake. Kwa hivyo unapoweka nadhiri na Mungu, naye Mungu huwa anaharakisha na anaiondoa, anakamilisha. Akawapiga, mstari wa 33, akawapiga kutoka Aroeri hata kufikiria Minithi, miji 20, na mpaka Abel Kelamimu, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Kwa hivyo wakati unasikia Mungu amepeana mtu katika mikono ya adui, ananga huruma na wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba aliwachinja. Kwa hivyo alikuwa na sword, ni kupita na wao, kupita na wao. Nguvu za Mungu zikiwa juu ya mtumishi wake, hakuna huruma. Maana Mungu akishapeana watu fulani, akishakupeana kwa maadui, Mungu anakuanga ameondoka. Na ndio unaona sasa ya kwamba hapo aliwachinja, akawakatakata, akawaua. Bwana Yesu asifiwe. Akawapiga toka Aroeri hata kufikiria Minithi, miji 20. Yani you can imagine miji 20. Akawaua wote na mpaka Abel-Karamimu akawapiga kwa machinjo makuu mno, aliwamaliza. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya Bwana wa Israeli. Namba 34. Kisha Yeftha akafika Mispa nyumbani mwake, na tazama binti yake akamtokea kumlaki na matari ya machezo, naye akilikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Sasa ameshaenda na amepigana vita, ameua wale watu wote, akina Aroeri akawaua wote, akina Minithi aliwaua wote, akina Abel Karamimu aliwapiga kwa machinjo, kumaanisha ya kwamba Mungu alikuwa ameshawapeana katika mikono ya Waisraeli, na mkubwa yule anapigana ni Yeftha. Kwa hivyo Yeftha aliposhinda katika kurudi katika kule nyumbani kwake, Mahali alikuwa anaishi kulikuwa kunaitwa Mishiba. Mahali alienda alikutana na binti yake akiwa na tabrini. Unaona ile tabrini eh? Siku hizi hampigi, mkuja nayo Sunday tuicheze hapa. Inawekangwa ndema hizo hizo. Sasa msichana alitokea juu alifurahia kuwa babake amerudi nyumbani akiwa salama. Msichana kutokea hakujua kuwa mtoto babake alikuwa ameweka nadhiri ama alikuwa amesema kitu kenye kitamlaki. So maandiko inasema ya kwamba kisha Yeftha akafika Mishiba nyumbani kwake, na tazama binti yake akamtokea kumlaki na matari na michezo. Naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma. Haleluya. Binti yake akamwambia, baba yangu, wewe umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako, kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako, hao wana wa Amoni. Kisha akamwambia baba yake, basi na unifanyiwe neno hili, niache peke yangu muda wa miezi miwili, ili nipate kuenenda milimani na kuomboleza uwanawali wangu mimi na wenzangu. Akamwambia, haya, enda. Akampeleka mbali muda wa miezi miwili, naye akaenda zake yeye na wenziwe, akauombolea uwanawali wake huko milimani. Basi ikawa mwisho wa hiyo miezi miwili, akarudi kwa baba yake aliyemtenda sawasawa na ile nadhiri. Mstari wa 39. Basi ikawa mwisho wa hiyo miezi miwili, akarudi kwa babaye aliyemtenda sawasawa na ile nadhiri yake iliyokuwa ameiweka, naye alikuwa hajamjua mtu mume. Kisha ikawa desturi katika Israeli kwamba binti za Israeli waende mwaka baada ya mwaka ili kumkumbuka huyo mwana wa Yeftha Mgileadi siku 4 katika mwaka. Katika mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Nadhiri si kitu ya kuchezewa. Na kuhubiria siku hii ya leo. Wewe umezoea kuimba wimbo nadhiri, wimbo. Nadhiri sio kitu ya kuimba wimbo. Uichukue ikiwa very serious sana. Yale maneno tunatamkanga hapa, tusichukue tu ni maneno. Inaweza kuwa ni kifungo unajiwekea. Unanunua kifuli ile kubwa na nyororo ya kufunga baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema tuangalie sana kile tunatamka mbele za Bwana ni nini. Kile tunatamka mbele za Bwana ni nini? Huyu Yeftha aliahidi Mungu akamwambia, utakapoweka hawa Amoni mikononi mwangu, niwapige, niwe mshindi, nami nitakutolea sacrifice, kile kitakacho niraki kutoka kwangu. Yeftha hakujua kuwa akona binti. Hakujua, yeye alifikiria ni wale watu wake. Maybe alifikiria kuna zile mbwa ziko huko ama kondoo zitamchungulia. Lakini neno la Mungu, maandiko inasema ya kwamba huwa linatimiza, haliendangi tu hivyo bure. Waliagree na Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba aliwakatakata kwa upanga akawamaliza. Aliporudi nyumbani kwao kule Mispa, alishangaa sana kuona binti yake ndiye anamuraki akishangilia na ile tabrini. Baba yangu amerudi akiwa mzima, haleluya. Lakini mtoto hajui kuwa baba kuna maagano alikuwa ameweka na Mungu. Yeftha kuona mtoto wake juu alifikiria ni kitu kingine kitamlaki. Alipotazama akaona ni mtoto wake anamkujia. Oh my God. Alirarua mavazi yake akasema, mtoto wangu umenimaliza, mbona unifanyie hivi? Naye mtoto na vile alikuwa amefurahia, anaona baba analia. Maana nadhiri ni nadhiri. Na huyu Yeftha alijua tu sio yeye amepigana, ni Mungu amepigana vita, akatumika yeye.
Biblia inasema alirarua mavazi yake kwa uchungu, akiangalia tu ni binti yule mrembo. Kama vile mliona pale, kuna mzee alilia sana, wale waliona pale kwa moto, maana hana mwingine. Inakuanga uchungu sana. Sijasema ati hata ukiwa na watoto wengine ati mmoja akufe ati ni furaha, hapana. Iko uchungu sana mtoto wako akikuacha. Na wacha hata si magonjwa, ni baba mwenyewe ndiye atamteketeza. Ilikuwa uchungu. Sijui sasa, hebu vaa viatu za Yeftha. Vaa hiyo viatu. Mtoto wako wa kipekee, maybe ni mtoto alikuwa ndiye sasa anaongoza katika hiyo area, maybe kwa shule, maybe alikuwa hata ndiye amefika university, na ni yeye anaongoza kila kitu, ni kila kitu ni kumaliza, ni kumaliza, kila kitu ni kufika. Akienda kanisani anaimba wimbo, watu wanaanguka chini. Maybe yeye anaomba, watu wanakombolewa. Yule mtoto mmoja, alafu sasa ndiye huyo. Maana uliweka nadhiri na Mungu. Unaambiwa sasa, maana uliniambia mtoto wako ndiye anakuja. Kama ni wewe ungefanya nini? Wakristo, kama ni wewe dada yangu ungefanya nini? Na hapa sisi tukifiwa tunalianga kabisa. Ni uchungu, hata mzazi aende ni uchungu. Lakini sasa hapa Yeftha hatapeana huyo mtoto achomwe kama haoni. Atashuhudia mtoto wake akipiga nduru, akimwambia baba naungua, baba nachomeka. Abraham alipoambiwa enda unitolee huyo mtoto, haikuwa rahisi kwa Abraham, lakini sasa juu ni Mungu amesema wacha nitoe Isaka, na ndio huyo anaenda kumtoa. Lakini ni bahati mzuri, ama niseme tu kwa uzuri wa Mungu, Isaka hakukufa. Bwana Yesu asifiwe. Nadhiri si kitu ya kuchezea, kinaweza kikamaliza chochote chako kingine na kingine. Maandiko yanasema ya kwamba Yeftha alikuwa na huyo binti mmoja, hakuwa na watoto wengine, alikuwa peke yake, alikuwa na huyo mtoto peke yake, kama vile yeye alikuwa yeye peke yake. Na mnajua mtoto msichana na baba vile wanakuanga kitu moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba huyu mtoto aliuliza baba, mbona huzuni ni ya nini? Huzuni ni ya nini? Akamwambia, wewe umenimaliza. Mimi niliambia Mungu nitakaposhinda nami nitamtolea kile kitanilaki, na wewe ndio umenilaki. Mtoto akamwambia kwamba hiyo hata haina shida baba. Ikiwa uliambia Mungu na Mungu amekupigania kwa hao maadui, Mungu amekupigania kwa hao maadui, fanya kama vile ulikuwa umeahidi Mungu. Sasa angalia, hata mtoto anajua babake. Akamwambia, ikiwa ulimwambia hivyo na ni mimi nimetokea, haina lingine baba, utaniua tu, itabidi unipeane. Akaambia baba, basi fanya hivi, juu kile uliahidi Mungu lazima utapeana. Niruhusu mimi niende milimani pamoja na wasichana wenzangu. Maybe walikuwa na watoto wasichana wale walikuwa wanacheza nao, ama wasichana wa rika yake wale walikuwa wanatembea na wao. Tuende milimani juu huyo hata huyu mtoto kumbe alikuwa muombezi. Baba alipoenda alibaki akiombea babake, naomba Mungu usiniuie baba, arudi akiwa salama. Kwa hivyo katika ile kuona baba akija hakuwa na mlaki kwa ni kufurahi. Juu wale alikuwa anaenda kupigana na wao ni watu wako na nguvu sana, ni watu wako na masilaha makali, lakini baba amerudi akiwa salama. Bwana asifiwe. Mtoto akamwambia, wacha niende milimani miezi 3, alafu niende niombe huko na niomboleze kukufa kwangu, maana nikirudi najua nakuja kukufa sasa. Bwana asifiwe. Baba akamruhusu, na haikuwa rahisi.
Alipoenda pale mlimani, akaenda akaambia Mungu asanti, maana ulipigania baba yangu, na maana amesema atatoa kile kilimtangulia, na ni mimi. Mungu, mapenzi yako itimie, wacha niende nikateketezwe. Sijui huyo msichana aliomba maombi na kaje, lakini aliporudi aliambia baba, nifanye kama vile ulikuwa umeahidi Mungu. Haikuwa rahisi, maana nadhiri sio kitu ya mchezo. Yefitha ikawa ni habari iliingia kwa watu wengi na mshtuko mkubwa sana. Sijui watu wale ambao hawaelewi mambo ya kiroho walimuinukiaje. Maybe huenda walimwambia umeua mtoto wako ama nini. Na hii si ile sacrifice za setani. Hiyo ilikuwa sacrifice ya Mungu, maana kulikuwa na maagano. Na ndio unaonaga sasa setani anaimbanga hiyo, andanganye watu wa Mungu, andanganye wale watu ambao hawajaokoka, wapeane watu wao. Na hiyo sio nadhiri. Hiyo ni kuua, hiyo ni kumaliza watu. Bwana asifiwe. Ikabidi huyo mtoto sasa atolewe sacrifice, akateketezwa. Na ikawa sasa ni mtindo, mabinti wote wenye hawajaolewa kila mwaka walikuwa naenda mara tatu kuomboleza ule mtoto wa Yeftha. Walikuwa naenda wanamkumbuka, wanaenda wanamuomboleza. Nadhiri yako ni gani uliweka mbele za Bwana? Nataka kuuliza swali moja. Nadhiri yako ni gani uliweka mbele za Bwana? Huenda ndio imekufunga, huenda ndio imezuia milango, huenda ndio imezuia baraka zako. Maana ukiongea, uliongea tu ukafikiria watu watasahau. Lakini watu wanaweza wakasahau, lakini Mungu hawezi akasahau. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu mumeongeleshana na yeye, na sana sana sijui kama watu wanajua, unaona hapa kuvuka mwaka, watu wengi wanawekanga nadhiri sana wakivuka mwaka. Maana maybe wa mwaka kama huu mwaka wa 2026, ile maombi itakuwa hapa hiyo usiku ni maombi ya kukataa maroho ile ilikuwa kwa hii mwaka, na wanaanza kupokea ile mwaka ingine na maagano. Kwa hivyo mwaka baada ya mwaka unajileteanga kasi. Maana kwa kesha ya kuvuka mwaka, wacha tu tuongee ukweli, hapo ndipo watu wengi sana wanawekanga nadhiri. Wako kwa maombi, naomba Mungu nibariki huu mwaka, utakaponibariki nitakujengea, utakaponibariki nibariki na mtoto, sitawahi kosa kanisani, nibariki na mbuzi, sitawahi, nibariki na gari, nibariki na mashamba. Mwaka huu unapoingia nataka unibariki na kazi, nami nitaishi ndani ya, wacha kazi ikuje. Mnakaa na Mungu hivi. Bwana asifiwe. Wacha hiyo gari ikuje. Wacha hata hizo mbuzi zinje. Wacha hata hiyo biashara ipanuke. Iwe wewe ndiwe kuongea hapo kona. Mpaka umeitiwa kajina kengine. Wanjiru wa Mutumba. Wa mali mali. Wa spare parts. Yaani mpaka umepewa jina juu ya vile umevuma. Unasahau kuna nadhiri uliweka pale. Wewe uliona tu ni kuomba. Mungu atusamee sana. Pastor, nibariki, niombee na mimi nipate kazi. Nitakapopata kazi nitafanyia Mungu hivi na hivi, nitawahi kosa kanisani, sitawaacha sasa ipatikane. Hiyo nadhiri ndio inakulanga watu. Kuna watu walibarikiwa na hata kanisani hawawezi kuja, walishaenda, hata walisahau. Watawapigia simu tu wakati kimeumana huko. Mwako wapi? Mnawaona? Maana milango yao ilifunguka. Sasa pesa wanahesabu haraka haraka. Sasa utamuita kanisani afanye nini? Ni Mungu yupi huyo anakujia na ashamuona? Yeye ashafika. Uza mtu mwambie mimi bado sijafika.
Namtafuta huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhiri ndio inakula watu. Mwingine anasema nibariki na mke, nami nitaishi nikikutumikia. Wanafikiria kutumika lazima uchukue maiki ubiri. Kutumika ni kwa aina mingi sana. Wakati umepata tu huyo bibi hivyo, bibi anatumika na shetani. Kila Sunday ako na vituko zake. Ndiye anaamuka na maguo. Sijui analala mpaka saa ngapi. Astukia afue nguo za watoto. Ukimuuliza kwani hatuendi kanisani, anakwambia saa 4 unani kuaibika, tunaibika hapo, tunaenda kanisani saa 4 kufanya nini? Ameshajichelewesha. Sunday ikifika, sijui anachukua simu, hey, tunaenda kamweleza wapi? Bra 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 bra, anakuambia kuna mahali tunaenda na watu wa chama. Haukusimama umwambie mimi ni kabla sija kuoa wewe, niliweka agano na Mungu ya kwamba utakapoingia kwa hii nyumba, mimi na wewe tutamuishia Mungu milele. Bwana asifiwe. Na by the way, unamfanya kuwa Mungu wako. Anakuwa controller ya maisha yako. Nadhiri, faith, huwa hata inaua mtu. Nadhiri. Na ndiposa nilikuwa nawaambia pale katika ile ministry ya mchungaji Muriithi, sikutaka kuweka kitu fulani, nisipledge kitu ambao najua maybe haiko. Kile mlitoa, hicho ndicho nilimtumia. Bwana Yesu asifiwe. Maana siwezi kumwahidi 10,000 na ili hali mimi ndani yangu najua sina. Nilimwambia kila Mungu atatubariki nacho. Nirudie hiyo maneno. Kile Mungu atatubariki nacho, kile Mungu atatuwezesha nacho ndicho tutakutumia. Na hivyo ndivyo na aliipokea. Bwana asifiwe. Nadhiri huwa inamaliza mtu. Wakati umeambia Mungu kuwa pamoja nami nipiganie, umeniita. Mungu anasema umeniita katika hii ndoa, katika hii kazi, katika hii safari, katika kupambana. By the way, pastor, sijui kama mnajua, hata watu waona wanaomba kwa laini. Maybe kuna karatasi unataka tu upigwe muhuri. Unaomba hata hosi ukiwa kwa laini, unaomba tu Mungu daktari asitoke kabla hajaniona. Unaomba tu wasiende lunch. Ndio hiyo maombi yako isikizwe ama ikubalike. Umefanya nini na Mungu? Mko na uhusiano mgani na yeye? Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeambia Mungu akupiganie katika kwa maadui, Mungu hana budi kusimama na wewe. Hebu enda katika Mika. Pastor, tusome na wewe. Twende Mika 5:9. Hakuna adui anayeweza kusimama mbele zako ikiwa unalindwa na nguvu za Mungu. Nataka usome hiyo maandiko katika kitabu cha Mika 5 mstari wa 9.
Mika 5:9. Mkono wako utainuliwa juu kwa ushindi juu ya watesi wako, nao adui zako wote wataangamizwa.
Haleluya. Mkono wako na uinuliwe juu ya adui zako, na adui zako wote wakauliwe mbali. Unapolitia jina la Mungu, kwa wale pia wanakuinukia. Sijui kama ninaongelelea mambo na nadhiri. Unaweza kuwa unataka kuhama hata mahali unaishi. Praise God. Na unawekea Mungu nadhiri. Mungu utakaponipatia nyumba nzuri. Wakati umeambia Mungu ni utakaponipatia mahali pazuri, nyumba nzuri, eneo nzuri, nami, angalia hiyo maneno unaweka hapo mbele, nami usikose kuitimiza. Maana huwa inakula mtu. Inaweza ikafanya hata kama umeenda nyumba ya kifahari, inaweza ikafanya Mungu aondoke. Wewe uonange tu nguo ya Yesu hapo, lakini Yesu hayuko, alishaenda. Ukaishiwa, ukakaukiwa hata zaidi. Watu wawe wanakunyoshia kidole, ule mtu anakaa tajiri lakini ni maskini.
Kama mshaiona watu hivyo, unaona mtu ako na suti nzuri, hata ukimwangalia unaona huyu ni pastor, lakini hebu angalia umkute ako na tai na sharpshooter. By the way anatembea kama pastor but ako na chupa. Kuna mahali palienda wrong, aidha kwa mzazi wake ama yeye akabadilishiwa. Kuliko apewe baraka, apewe mtoto baraka, akapewa mtoto mateso. Maana mama alienda mbele za Mungu akiwa mimba, akamwambia Mungu, nibariki na huyu mtoto. Maana wamama wengi wanawekanga nadhiri pia wakiwa wajawazito, juu wanaona mahali wanaenda breba kutoka ni mambo mawili, aidha atoke akiwa hai ama atoke akiwa kaburini, ama atoke akiwa mauti, maiti. Wamama wote, kama kuna wamama wanatakanga maombi, ila wakati ni wakati wako inireba, wanaombanga Mungu mpaka wale wanaongea na ndimi wanasikianga uchungu kwa ndimi. Haleluya. Na hii ardhi inakubaliananga na wao juu hakuna mama anasikianga uchungu akiwa amekaa hivi. Lazima miguu yake atagongesha chini, maana kuna mtoto anakuja katika hiyo ardhi. So kuna yale maneno huyo mama anawekanga na yule mtoto na Mungu. Oh, indahera bei ya mathuri aitũ nimetubu. Maana ile uchungu inasababisha utoe chochote kiko kwa anga. Na tubu dhambi ya susu na susu na susu na susu na susu. Wacha pakuja mtu akwambie hujazaa, umeenda umefungwa na shosho yenu. Nimevunja hayo maagano katika jina la Yesu. Mungu nibariki. Na utakapo nibariki na huyu mtoto nitakuishia. Wacha mtoto anje. Ule mtoto anaingiwa na roho. Maana uligongesha miguu chini ukiitana, ukitia jina la Jehova. Wakati wa mtoto ataingia katika dunia, zile roho zimebeba wale wengine zinamkumbatia hivi. Mimi naongelesha watu na si mambo tu na hapa kwa bahasha, na ndio nimeambia yule mtoto asimame na bahasha. Nadhiri ni maneno mingi sana. Inaweza kuwa ulitamkia hata mke wako, ulimwambia mimi sitawahi kuwa na bibi mwingine, ni wewe tu. Maana wewe niliomba Mungu anipe wewe. Wakati wa bibi amekuja, njoo tu amekosea, anapika ugali na haijaiva poa, unaanza kumkasi. Sio kama wewe nilikuwa nataka, hata kuna wanawake wengi huko nje naweza oa. Unafikiria wewe ndiwe mrembo kuliko wote. Ile nadhiri inaanza kuingia, inaanza kunyemelea. Ati umesema nini? Maana huyo mke umepewa ni wako mpaka mwisho wa uzeeni mwako. Hata umeanza kutoka kwa ndoa, umeenda nje ndio umudhirekie. Kasi inaingia. Maana Mungu alikupea awe mke wako, awe mume wako wa miaka yote, lakini umemdanganya, umeenda nje. Kuna ule wa covenant na Mungu na kuna ule sio wa covenant. Umemweka kwa maisha yako, amesababisha kila kitu kimekuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama, umeenda hospitalini kupata mtoto wako amekufa. Umechukua mtoto wa mwingine, ukaja ukamchanganya na wale wengine wako. Na huyo mtoto maybe ni wa maagano mahali. Analeta kisirani. Kuliko alete baraka kwako, analeta kisirani. Maana uliweka nadhiri na Mungu na hapa umebreak. Ungekubali mtoto amekufa, yes, Mungu naomba unibariki na mwingine, wacha kuchukua wa mwingine. Kuna wamama huwa wanafanya hivyo. Nadhiri ni kitu mbaya. Wakati na ndiposa hapo nimeambia mchungaji asome hiyo Mika 5. Ni wakati mwingi sana tunahitaji Mungu atupiganie kwa maadui zetu. Na hii kitu naulizanga swali. Kila mmoja, for example hapa tuweke kitambulisho pale cha kusema mwezi, tuko mwezi wa ngapi? Wa 6. Tuseme nimeonyeshwa mwezi wa 7. Siangalie ile Sunday iko karibu. Hiyo Sunday ya kukaribia mashande ya mwisho. Mungu alinena akasema anarandi hapa life.
Kwa hivyo kama wewe ni kipofu, njoo na utatoka ukiwa unaona. Watu watakuja. Maana haja ya watu ni watimiziwe waende kwenye wanaenda. Simon, utangaze huku na kamera, hey, tarehe fulani tuko pale Kimoso Primary School, na hapo wale wote ambao wako na wheelchair, hiyo siku mnatembea. Mnatembea. Kama wewe uko na ugonjwa unapona. Ikiwa wewe ni kipofu utaona. Watu watakusanywa. Watoeni wote mpaka wale wako hali mahututi, waleteni, waleteni. Malaika anaku. Watu watakuja. Maana watu wanapenda kutendewa sana. Wacha wakuje wafeli. Watu wanapenda kukujia hiyo muujiza waende. Lakini kuvunja nadhiri na Mungu ndio hawawezi. Na ndio unaona mtu hata sikia uchungu kukata fare ya kutoka hapa mpaka Uganda ama Tanzania, aendee Mungu wa huko akuje. Huko Uganda nimeona Mungu, huko Nigeria nimeona Mungu. Bwana asifiwe. Huko Kenya hakuna. Bwana asifiwe. Hata magonjwa ile tuko nayo huenda ni kasi ya Mungu. Ni nini hiyo uliweka na Mungu imesababisha upitie hii? Kuna mtu maybe ako na kansa, na si ati ni laana ya wazazi, maybe ni yeye na Mungu, Mungu akamgonga. Bwana asifiwe. Sijui kama hiyo inawaingia. Wakati wote unaambia Mungu nipiganie vita, yeye ako hapo. Maana Mungu ako hapo wakati anakupigania vita. Maana hakuna adui anayeweza kusimama mbele zako ikiwa unalindwa na nguvu za Mungu. Katika hiyo Mika 5 mstari wa 9, hivyo ndivyo tumeambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kama vile wale watu walikataa Yeftha juu waliangalia mama yao wakamkasirikia. Waliangalia Yeftha wakamkasirikia, ama wakamdharau, wakamtupa. Wenda wewe uko hapa, watu wenu walikudharau wakakutupa. Amini Mungu. Na kama kuna nadhiri umeweka mbele za Bwana, uiondoe ili hata wao waone Mungu wako. Bwana Yesu sifiwe. Kukataliwa na watu sio shida. Hata kudharauliwa, hata wakuchekelee. By the way, kuna mahali watakufanya. By the way, kuna kitu moja nimesoma. Aidha mtu amesoma ama hajasoma, alafu then yule mtu afe kwa mazishi, kile kinatutoshanishanga ni ile shimo 4 by 6. Na hakuna kuzikwa na simiti. Hakuna kuzikwa na unga ya chapati. Kuna mazishi mnasikianga ati mfalme fulani alikuwa ametajirika sana mpaka ameshikwa na kafagara bado 500. Amezikwa na ndovu. Amezikwa na hiyo unga mnapenda sana. Amezikwa na unga ya ugali plus mchele ya bishori ndizo zimemwagwa kwa mchanga. Maana yeye alikuwa mtu wa kipekee hapa duniani. Alikuwa mtu mwenye magari kubwa kubwa. Alikuwa mtu ambaye haungemchezea. Alikuwa na mali nyingi. Kwa hivyo kwake tumemumwagia sukari gunia kama ngapi, ndio hiyo jeneza ifunikwe. Mazishi amezikwa na sukari gunia 50, akaongezewa unga ya chapati juu, akaongezea unga ya ugali juu, akaweka mchele, bishori na biriani, na wakaweka msalaba ya kioo. Bure sana. Ni mchanga. Mchanga. Kwa hivyo hata watu wakukatae kama vile walikataa Yeftha, it doesn't matter kama wamekukataa. A time will come in your life when some people will regret why they treated you wrong. Niamini tu. Najua waliregret kwa nini tulifanyia Yeftha namna hii. Maana unaweza ukakataliwa ukaenda mahali pengine. Kule unaenda kumbe umeenda kufanyika kitu kizuri, mtu wa maana. Mbele ya wanadamu usijipendekeze. Mungu alikuwa na huyu jamaa.
Kuenda tu mbele za Bwana na kuweka nadhiri. Walikuwa marafiki. Kuwa marafiki na Mungu ili hata ukiweka ile nadhiri uone hata Mungu. Na ndio unaona kuna mtu tu anaweza stukia amekuja tu, baba nibariki, na hata si rafiki ya Mungu. Kwanza tafuta uhusiano wewe wako na Mungu. Usiishi hapo kukelelesha. Ukisikia mtu anakelelesha Mungu ati he, mimi nimeishi kanisani miaka mingi, nimetoa, hakuangi rafiki ya Mungu. Bwana asifiwe. Unakwazikaje ati Mungu amekosa kukutendea? Wewe na connection yako na Mungu mumekaa nayo aje? Relationship yako na Mungu ni ya for how long? Mumekaa muda mgani? Ama umempenda one year, one year ingine umekuwa huko, wewe ndiwe takataka ya kila mtu huko, kahaba mkubwa, mwizi hotari. Alafu unarudi mwisho wa mwaka ati kurudisha shukurani, ati nakuja niwekee Mungu nadhiri. We, nadhiri inawekwa na marafiki za Mungu ndio aingilie, ndio aingilie katika hiyo Malakai, hiyo Marko umetusomea ama ni Mark? Ndio Mungu aingilie vita zako. Connection yako na Mungu iko aje? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka unisomee 1 Samuel 17 mstari wa 47 peke yake. Yes, nisomee hiyo. Ile inasema ya kwamba the battle belong to the Lord and he will give you the victory. Ushindi ni wa Bwana. 1 Samuel 17 mstari wa 47.
1 Samuel 17:47. Wale wote waliokusanyika hapa watajua kuwa Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, kwa kuwa vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi wote mikononi mwetu.
Hallelujah. The battle belongs to the Lord. Vita ni vya Bwana. Utakapokaa na Mungu kama vile Yeftha alikaa na Mungu, akaenda kupigana vita. Angalieni wale wote walienda vitani, Mungu akapeana wale maadui katika mikono yao. Connection ya huyu mwenye anaenda vita kama Yoshua na Mungu, connection yake ilikuwa namna gani ili Daudi ashinde vita? Kulikuwa na connection. Tafuta uhusiano wako na Mungu kabla hujaenda kumwekea nadhiri. Usiruke tu na ukaweka nadhiri isije ikakumaliza, maana unaweka nadhiri kiujinga ujinga tu, hata uelewi kenye unasema. Mungu nibariki na mtoto, na utakaponibariki na mtoto nitaishi katika nyumba yako. Wacha ule mtoto aishi, akuje. Wewe na Mungu unakaa mbali na yeye. Hata uwezi hata atendi katika huduma. Kila Jumapili ikifika yule mtoto ni kulia tu. Hawezi kaa kanisani. Maana umedisconnect. Na ndio nimekuambia mara mingi wa mama wanawekea watoto wao shida. Mtoto ikifika Jumapili ndiye anagonjekanga. Sasa huwezi enda kanisani. Maana kuna kile wewe mwenyewe umekosa kutimiza. Kila ikifika Saturday usiku mtoto anashikwa na joto. Sasa ule mama hawezi kuja kanisani. Na ukimuuliza mbona ukujagi kanisani siku hizi? Sijui pastor, mtoto wangu alikuwa mgonjwa. Sijui pastor, nilikuwa na wageni. Sijui pastor. Baba ya watoto, vizuizi tu za uongo. Bwana asifiwe. Utakapoenda katika vita, utaweza hii vita kwa maadui zako kupitia nguvu za Mungu. Huwezi amuka tu hivi kama vile mtu alitupea ndizi, iko na nguvu sana. Testimony. Kama sio Mungu alikuwa ndani yake, maana huu mzee kulingana na umri wake atapigana na nani? Hata mnamjua tu, hananga maneno mingi. Atajibizana na mtu saa ngapi? Maybe kwake kutoka tu neno moja tu, nayo inatoka ikiwa na nguvu na inasimamisha kila kitu. Mara mingi nimemweka hapa kwa ongeresha watu, anaongea neno moja tu, ninamsoma namjua. Neno moja tu na hakuna kuongezea na hakuna muuliza baba yetu hapa utasemaje?
Kenye kitatoka kwa huyu mzee, hata nyinyi mmeshuhudia, inakuwa neno moja tu na umati tunamaliza mkutano. Na hakuna mtu anaweza enda kinyume na hiyo. Ili uende katika vita, wale wanakuinukianga ndio uweze kushinda. Connection yako na Mungu ni ipi? Ama wakiweka wimbo ya ombea adui yako haisi siku nyingi, na wewe ndio huyo unaweka yako, mtakufa mapema, mtakufa mapema, mtakufa mapema. Maana mnashindana mkiwa wawili, mko level moja. Akipita hapo akikuimba, unajivalia ngozi ya kondoo, mwale ndani ni mbwa mwitu, alafu anatazama nyumba yako anafanya wuu wuu, maana umeokoka, tabia zako ni mbaya. Mnajibizana na yeye mpaka anapita akikuimbia ile wimbo, umejivalia ngozi ya kondoo, mule ndani ni mbwa mwitu, wuu, wuu. Na wewe unaenda pale unaweka wimbo yako, wewe muokofu. Huyo anakutukana, anakuambia unajifanya umeokoka, kumbe wewe ni bure kabisa. Juu amekuangalia akakudharau. Waliangalia Yeftha wakamdharau. Mtu anaweza akakuangalia hivi akakudharau juu umeokoka na uko na shida. Shida si shida, wacha kuangalia background ya kwangu. Connection yangu na Mungu haujui. Si ndio Faith? Nisije kwenu nikakudharau ati juu ya ile familia umetoka. Ni mbaya. Simon, ni mbaya nije kwako kwenu nikuje nikudharau ati wewe ni pastor. Ni example tu. Na huku watu wenu ni kuhangaika. Hao wako na Mungu. Na mimi wachana na maisha yangu. Bwana asifiwe. Juu kuna ile neema umepewa yako ya kubeba hiyo familia yako, hujabeba ya wengine. Ingine sasa itabidi ujikakamue, lakini bado unaona haiwezekani. Inakuwa ngumu. Juu kuna mizigo ingine haujawekewa na Mungu. Unajikabidhi, unajikakamua na nguvu zako. Lakini hata ukijikazaje, kuna kitu kingine pia kinakusukuma mbele. Angalia Michael na Jeff. Sijui kama mnajua hivyo. Unajaribu kurudisha mlango nyuma hivi, kujaribu kukava mahali maybe baba hakufikisha. Lakini kimsukumo kingine, mtoto anahitaji school fees ya kiwango hii. Unajikuta ile pesa iko huku. Sikupenda. Ni mipango ya Mungu. Na anajua yote. Lakini akikuwekea mzigo ya hiyo na hiyo, lazima ata provide yote. Lakini si kusema ati usimsaidie. Unaweza saidia mahali utaweza. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes. Na ndio unaona vita ni vya Mungu katika hiyo Samuel. Vita ni za Mungu. Hata kupigania naye apiganangi na upanga. Hautaona Mungu na usword. Mungu alipigana ndani ya Jeftha, lakini Mungu hakuwa na sword, hakuwa na ile mawe ya rushe. Alikuwa na Daudi, lakini Mungu hakuwa na mawe, lakini alitumia Daudi akaingia ndani ya Daudi plus hizo mawe. Mungu anapigananga vita hivyo. Tutaona Simon, ulipigana vita pale, Mungu alikuwa ndani yako, ukapigania hiyo gari vita, ama chochote kingetokea hata kwako. Mungu ndiye alipigana, na hatumii sword, hatumii mkuki. Hivyo ndivyo tumeambiwa na hiyo First Samuel. Praise God. Hallelujah. Nataka tuende katika mstari wa 34, 54, Isaiah 54. Nafikiria tutamalizia na hivyo kama sijakosea, lakini wacha kwanza tusikie hiyo Isaiah 54 mstari wa 17. Jitie nguvu dada yangu, I know huwa tunachoka sana, lakini tujikaze tu, Mungu aweze kutubariki. Msione naenda vitabu zingine mkaona masaa imeenda, hapana. Bado tuko on time. Isaiah 54 mstari wa 17.
Hakuna silaha, Hakuna silaha itakayofanyizwa dhidi yako itakayofanikiwa, nawe utauthibitisha kuwa muongo kila ulimi utaokustaki.
No storm.
Huu ndio urithi wa Bwana, na hilo ndilo haki yao inayotoka kwa Mungu, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ati no storm, no battle, no voice raised against you will ever succeed. For God has already declared victory over your life. You are mighty protected, defended and covered by his unfailing grace. Praise God. Hallelujah. Hakuna nguvu za giza zitakuinukia. Na ndiposa nimekwambia weka connection yako na Mungu ikiwa sawa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Maana mtakapoenda katika vita, mtakapoenda katika vita, na vita ni nyingi, vita za kiroho. Maybe kuna ile unapigana wewe ya kiroho, wachana hii ya mwili. Hii ya Yefta ilikuwa ya mwili, lakini bado aliwini katika kiroho juu. Maandiko yanasema nguvu za Mungu zilimujia, akaweza kupita. Haleluya. Aliweza kupita, akaenda kiwango kingine, akavuka mto fulani, akaendea yule king, amface hapo kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa upande wako, hakuna sauti itakayoinuka kinyume na wewe. Hakuna weapon, hakuna nguvu fulani za giza zitaweza kukalia. Maana Mungu wetu atakudefend. Bwana Yesu asifiwe. Atakuprotect, atakutia nguvu katika ushindi wako. Haleluya. Atakushindania, atakupigania, atakutetea. Watakapokuinukia, atawainukia. Tuko pamoja? Neno la Mungu linakubariki. Haleluya. Wakati unasikia maroho zimekuinukia sana, somanga hiyo Isaia 54 verse 17. Simamanga na hiyo mstari hata wakati unaomba. Bwana asifiwe. Wakati unaomba, wakati unasikia umelemewa, kama vile Yefta alienda mbele za Bwana, maana mahali anaenda kupigana si rahisi. Kuna mambo mengine unaangalia mbele yako unaona ni magumu na siwezi peke yangu. Somanga hiyo Isaia 54. Haleluya. Hiyo mstari wa 17. Utaona vile Mungu naye atakutetea, atakupigania kwa maadui zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea na kubarikiwa mpaka hapo. Hapa kuna nyimbo zinatumwa, sijui nani ananitumia nyimbo ziko hapa ama kunaenda namna gani. Simu yangu ina hang sana, lakini mtanisamee kidogo. Tunaendelea tu vizuri. Sijui pastor utanisaidia na hiyo yako ama namna gani? Samehe tu. Sijui. Acha tu ikae tu hapo pastor. Hata nilikuwa naitisha Pastor Saib Reverend, lakini kwa yote tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Inaitangwa spirit of confusion. Lakini mtanisamehea tu juu ni vitu tu zinaruka, pole. Haleluya. Lakini mchungaji, chukua tu simu yako, nitarudi tu nomo. Asante sana. Yako iko na Kiswahili ngumu sana, lakini tutaendelea poa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka tuweze kumalizia katika Malachi 3:10. Malachi 3:10. Malachi 3:10. Malachi 3:10.
Malachi 3:10.
Ehe.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwe na chakula katika nyumba yangu. Nijaribuni katika hili, asema Bwana wa majeshi, nanyi muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka nyingi hata mkose nafasi ya kutosha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Malachi 3:10 inatuambia ati when you honor God with a faithful heart, he turns lack into abundance and the poor blessing that overflow into every corner of our life. Tutakapo mheshimu Mungu katika matoleo yetu, na hiyo pia, hiyo nyingine pia imekuwa ikisababisha mashida juu tunaambia Mungu tutakutolea fungu la 10. Na yeye ndiye anatuambia nijaribuni muone kuwa madirisha ya mbinguni nitafungua. Wakati tunampea heshima na kumtolea the 10%, maana pia hiyo ni nadhiri, muangalie sana. Juu uliambia Mungu ya kwamba utakaponibariki na kazi, nami nitakuwa nakutolea fungu la 10. Watu wengi Namba ile kubwa. Hata huwa tunachekelewa na watu wa ulimwengu mwingine, maana wao wanajua kuweka nadhiri sana. Juu wakiambiwa toa hii, wanajua kila mwisho wa mwezi anaenda kuongeza kazi zake nguvu na hii kiwango, anaenda level. Kazi ikipanuka ndivyo anaenda. Mpaka watu sasa huwa wanatuchekelea. Maana Wakristo wanajifanyanga sana. Kama kuna pretenders ni Wakristo. Praise God. Tunaambia Mungu tutakuwa tunakutolea hivi. Na ni wewe ulimwambia na mdomo yako. Lakini hapo mnaweka grudge na Mungu, maana ulimuahidi hiyo nadhiri pia ya fungu la 10, ukamwambia nami nitakuwa nikikutolea kutoka ile wakati ulibarikiwa. Sasa unaonanga kutoa kwa Mungu ni hasara, unamfanyia mahesabu na amekubariki na yote. Ile 10 tu yake unakatalia, anakuambia hata hiyo anailaani. Na utakapotoa anasema aje? Anasema nini? Nitafungua milango. Kwa hivyo pia kuna mahali pengine pia tumejifunga na nadhiri ya fungu la 10. Unaambia Mungu nami nitakuwa nakutolea. Lakini wakati umepata ama wakati umepata kazi, unapitia pale ukisalimia kanisa, mbona asifiwe? Ndio tu usiingie. Ama unakuta yule mtu maana nadhiri ilimkalia mpaka amekuwa na kasi, anaangalianga hizo bahasha, hai, anasikia kidhidhimuko hivi. Hey, isijaribu kupitia mahali hapa kwangu. Vunja ile nadhiri. Vunja kama yule Yeftha alivunja. Vunja kama vile Hana alivunja. Naye Mungu ataweza kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nadhiri ni vitu ambazo tunafaa kuangalia sana katika jina la Yesu Kristo. Na najua Mungu ataweza kutubariki na kutuonekania na kutupigania katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaweza tukasimama kwa miguu yetu tumshukuru Mungu.